Sita linaulizwa na Mheshimiwa Dr. Shukuru Jumanne Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo.
Na mgogoro wa muda mrefu wa mipaka kati ya TANAPA na vijiji na vitongoji jirani vinavyowazunguka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba sasa swali langu namba 26 lijibiwe.
Je, serikali ina mpango gani wa kumaliza mgogoro huo kati ya TANAPA na vitongoji vya Kitame, Razaba, Gama mpaka Makani katika kata ya Makurunge?
Asante Mheshimiwa. Mheshimiwa Dr. Injinia Makani, Naibu Waziri, Wizara
Injinia Ramo Makani, naibu waziri, anakwenda kujibu.
Maliasili na Utalii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, migogoro yote mitatu iliyotajwa na Mheshimiwa mbunge inahusiana na hifadhi ya Taifa Saadani iliyoanzishwa kisheria kwa tangazo la serikali namba 281 la mwaka 2005. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro baina ya kitongoji cha Kitame, kijiji cha Makurunge na hifadhi umetokana na malalamiko kwamba wananchi hawakushirikishwa katika zoezi la uwekaji wa mipaka, hivyo kusababisha yaliyokuwa maeneo yao kuingizwa ndani ya hifadhi bila ridhaa yao. Hata hivyo, kumbukumbu zinaonyesha kuwa wananchi walishirikishwa kikamilifu kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu, ikiwa ni pamoja na kufanyika kwa mkutano wa kijiji mama cha Makurunge ambacho kitongoji hiki cha Kitame ni sehemu yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro baina ya shamba la Radhaba na hifadhi umetokana na utata wa eneo la takriban hekta 3441 alilopewa mwekezaji ambaye ni Bagamoyo Eco Energy kwa hati miliki namba 123097 ya tarehe 9 mwezi Mei mwaka 2013 ili amiliki na kuendesha shughuli za kilimo cha miwa katika eneo ambalo kiuhalisia limo ndani ya hifadhi ya taifa Saadani. Juhudi za kutatua mgogoro huu ziliendelea kufanyika kwa takriban miaka 4 kwa kuhusisha ngazi za vijiji, wilaya, mkoa na wizara zinazohusika na hatimaye kutolewa maelekezo kupitia agizo la Mheshimiwa Waziri Mkuu, agizo ambalo lilizingatia athari za mazingira zilizotishia uwepo wa hifadhi ya Saadani iwapo kilimo cha miwa kingeruhusiwa katika eneo linalozungumziwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mgogoro baina ya Gama Makani na hifadhi unatokana na malalamiko ya wananchi kuwa baadhi ya wananchi ambao walifidiwa wakati wa uanzishwaji wa hifadhi katika eneo hilo hawakuwa wamiliki wazawa wa maeneo hayo. Hata hivyo, taarifa zinaonyesha kuwa mchakato wa malipo ya fidia ulifuata taratibu muhimu ikiwemo ushirikishwaji wa karibu wa uongozi wa wilaya ya Bagamoyo, serikali za kata na serikali za vijiji husika, ambao ulizingatia vilivyo hitaji la kuwalipa wananchi waliostahili na si vinginevyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na maelezo haya, serikali imekwisha unda timu ya pamoja ya wataalamu ambayo inaendelea na kazi ya kutafuta suluhisho la migogoro ya ardhi nchini ikishirikisha wizara mbalimbali kama ilivyoahidiwa wakati wa bunge la bajeti lililoahirishwa mwezi Juni mwaka 2000.
Asante Mheshimiwa Shukuru Kawambwa. Dr.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kunipa nafasi kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu, ingawa ni majibu ambayo mimi na wananchi wangu wa Bagamoyo yanatupa matatizo. Sasa naomba kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Moja, naomba kumuuliza Mheshimiwa Naibu Waziri kama atakubali kuielekeza timu hii ya pamoja inayozungumza iliyoundwa ili iweze kukutana na wawakilishi wa wananchi hawa akiwemo mbunge na waheshimiwa madiwani wa jimbo la Bagamoyo. Swali la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, TANAPA inawatoza fedha wananchi wa Makurunge na Matipwili wanapovuka daraja eneo la Gama katika mto wa Wami, wanapokuwa katika kufanya shughuli zao, mtu shilingi 5,000 na gari shilingi 25,000. Je, nini kauli ya serikali kuhusu uhalali wa tozo hiyo?
Asante Mheshimiwa Naibu Waziri Maliasili Utalii Injinia Makani, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa, mbunge wa Bagamoyo, kama ifuatavyo. Swali la kwanza, ushauri aliyoutoa nitaufikisha mbele ya kamati hii maalum kwamba pamoja na utaratibu waliojiwekea wa kuweza kutimiza malengo yao kwa mujibu wa kazi walizopewa na hadidu za rejea, lakini ni jambo jema na ni wazo zuri na litaweza kuboresha matokeo ya kazi wanayoifanya kwa kuwashirikisha pia Mheshimiwa mbunge pamoja na madiwani wanaohusika. Swali la pili linalohusiana na TANAPA kuwatoza wananchi ada hizi, kwanza nalisikia kwa mara ya kwanza, na kwa kuwa ni swala jipya, kujua mantiki yake na sababu zake kwa nini liko hivyo, nahitaji muda kidogo, lakini kwa wakati huu nikiwa nimesimama hapa naliona lina ukakasi wa namna fulani. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa mbunge anipe nafasi nalishughulikia mara moja katika kipindi hiki hiki cha bunge, na pengine kwa sababu ya uzito wake kuwa mkubwa, mchana huu nikutane naye, nitakuwa nimeshafanya mawasiliano angalau ya awali kujua likoje, alafu tuweze kutafuta suluhisho lake.
Asante waheshimiwa wabunge, muda tunaendelea. Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga anauliza swali linalofuata namba 27.
Katika eneo la Ndolezi wilaya ya Mbozi kuna kimondo ambacho ni cha aina yake katika nchi hii na duniani kwa ujumla. Je, serikali ina mpango gani wa kuhamasisha watalii wa ndani na nje ya nchi kuja kukiangalia kimondo hicho ili kuchangia pato la taifa?
Naibu Waziri Maliasili na Utalii Injinia
Swali hilo pia limeelekezwa Wizara ya Maliasili na Utalii na naibu waziri anaendelea kujibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Maliasili na Utalii napenda kujibu swali la Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga, mbunge wa Vwawa, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakubaliana na Mheshimiwa mbunge kuwa kimondo hiki kilichopo kusini magharibi mwa kilima cha Marengi, kijiji cha Ndolezi, wilaya ya Mbozi, mkoani Mbeya, ni cha kipekee hapa nchini na kwa kweli na duniani kwa ujumla. Kulingana na taarifa za kitaalamu, kimondo hiki kinaaminika kuwa kati ya vimondo vinane vikubwa zaidi duniani, kikikadiriwa kuwa na uzito wa tani 12, urefu wa mita 3.3, upana wa mita 1.63 na kimo cha mita 1.22. Sehemu yake kubwa ni chuma ambayo ni asilimia 90.45 na sehemu iliyobaki inajumuisha nikeli asilimia 8.69, shaba asilimia 0.66, salfa asilimia 0.01 na fosfori asilimia 0.11. Kwa kuzingatia upekee na umuhimu wake, kimondo hiki kilitangazwa kuwa urithi wa taifa kwa tangazo la serikali namba 90 la mwaka 1967. Taarifa kuhusiana na tarehe na mwaka wa kuanguka kwa kimondo hiki bado haijulikani. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara yangu imeendelea kutangaza kimondo cha Mbozi kama moja ya vivutio muhimu na adimu nchini na duniani. Uhamasishaji umefanyika kwa kutumia njia mbalimbali ndani na nje ya nchi, ikiwa ni pamoja na vipindi vya runinga vya Zamadamu, televisheni ya taifa TBC1, na utalii wa ndani kupitia kituo cha Channel 10. Pia machapisho ya Tanzania, The Land of Great Heritage Sites na Tanzania Cultural Heritage Resources, ambayo nakala zake pia husambazwa katika maonesho mbalimbali na balozi zetu nje ya nchi. Machapisho mengine ambayo hutolewa kwa Kiswahili ni pamoja na jarida la Ifahamu Idara ya Mambo ya Kale na jarida la Maliasili. Mheshimiwa Mwenyekiti, maelezo na picha za kimondo hiki pia vimewekwa katika tovuti na mitandao mbalimbali duniani. Juhudi hizi pamoja na nyingine zimeendelea kuonyesha matunda, kwani takwimu zinaonyesha kuongezeka kwa idadi ya watalii na mapato. Kwa mfano, kati ya mwaka 2012-13 na mwaka 2014-15 watalii waliongezeka kutoka Jumla ya 990 hadi 1681 na mapato kuongezeka kutoka shilingi 811,000 hadi milioni 2,426,000.
Asante Mheshimiwa.